Hali gani mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV, karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Fikiri Kwanza. Kwa kila Jumamosi huwa tunakuwa na maswali ambayo tunakuwa tunauliza watu mbalimbali tunakutana nao katika mitaa tofauti tofauti. Leo hii maskani yetu yapo katika mitaa ya Buguruni jijini Dar es Salaam, katikati kabisa hapa katika kivuko hiki ambacho watu wanavuka wa kwenda kwa miguu. Ukienda upande wangu wa kushoto utaelekea barabara kuelekea Tazara, huko kwa mbali kabisa naliona lile daraja la Mfugale, na kwa upande wangu wa kulia, ukielekea upande wa kulia utakutana na barabara ambayo inaelekea maeneo ya Ubungo. Sisi leo tumeweka kambi hapa, nataka nikamate watu wawili watatu kwa ajili ya mitego yangu, na kama ilivyo kawaida mitego yangu huwa inakuwa katika aina mbili, aidha iwe upande wa dini ama upande wa lugha. Leo hii mimi mtego wangu utakuwa katika upande wa lugha. Unajua watu wengi sana Waswahili tuna maneno mengi ambayo tunatumia, lakini mengi sana yapo ambayo hayajulikani. Tunatumia kila siku lakini watu wengi hawajui. Sasa leo ni swali gani ambalo nitauliza? Ungana nami kuanzia hapa awali mpaka pale ambapo itafika tamati. Lakini kama ilivyo kawaida pia huwa siwezi kuwaacha vivi. Kwa yule ambaye atapatia swali langu basi ataondoka na zawadi, na kwa yule ambaye hatapatia atapata jibu baada ya kukamilika kwa kipindi huko mwishoni. Basi ungana nami kuanzia hapa awali mpaka pale ambapo mimi nitafika tamati. Jina langu ni Ramadhan Jande. Nipo na mwalimu wangu. Asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam.
Khairi.
Heri shehe wangu.
Bwana, unajua sisi Waswahili huwaga tuna maneno mengi sana ambayo tunatumia kila siku, lakini bahati mbaya ni kuwa Waswahili wengi hawajui baadhi ya maneno. Katika hilo kwanza tuko sahihi?
Ni sahihi?
Yes. Hivi unalifahamu ghorofa ile ghorofa kwa mfano lile pale lipo karibu yetu ghorofa. Unalifahamu vizuri eh?
Ndio.
Ushawahi kupanda katika maghorofa ambayo yanatumia lifti?
Ndio.
Ushawahi kupanda?
Nishai
Ile lifti bwana sio katika lugha ya Kiswahili. Yaani Kiswahili huwezi kupata neno lifti. Lifti lina neno lake katika lugha ya Kiswahili. Unaweza kunitajia?
Lifti kwa Kiswahili naweza nikasema kichukuzi au kichukuzi.
Kichukuzi umetafsiri neno lifti lenyewe, lakini lina ufasaha wake katika lugha adhimu ya Kiswahili.
Hapana, sifahamu.
Hujafahamu? Basi tazama Fikiri Kwanza kila siku ya Jumamosi utapata usahihi wa neno hili ambalo leo hii nimekuja kuwatega hapa.
Asante sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Brother, unaitwa nani?
Naitwa Cosmas.
Cosmas. Bwana, mimi na swali langu dogo tu. Hivi unalifahamu yale maghorofa yale ambayo wanatumia lifti?
Eh.
Ushawahi kupanda?
Eh, nishawahi kupanda.
Lifti bwana sio katika lugha ya Kiswahili kama ulikuwa ufahamu. Ina lugha yake katika Kiswahili. Je, unaweza kunifahamisha kama unaweza kujua hilo?
Na katika lugha ya Kiswahili.
Lugha yake ya Kiswahili. Lifti ile ya kupanda ile unapanda unajisikia raha sana.
Si ngazi.
Ngazi.
Eh.
Kweli?
Eh.
Hapana.
Eh.
Ina lugha yake. Sasa kila Jumamosi kuna Fikiri Kwanza hii hapa, utatazama utapata jibu.
Hamna tabu.
Shukrani sana.
Pamoja.
Bwana, na brother wangu mwingine mkutana naye maeneo ya Buguruni hapa. Brother, unaitwa nani kwanza?
Naitwa Isaac.
Isaac. Na swali langu dogo sana la lugha ya Kiswahili. Unajua Waswahili wengi wanazoea maneno mengi tu hapo mtaani, lakini kuna baadhi ya maneno hawayafahamu. Maghorofa haya hapa sasa ya kisasa yanatumiaga lifti. Ushawahi kupanda lifti kwanza?
Yes.
Mara nyingi sana.
Mara moja moja sana, sio kivile.
Sawa. Sasa ile lifti bwana sio katika lugha ya Kiswahili. Lifti. Je, unaweza kunitajia neno sahihi kabisa la lugha ya Kiswahili ile lifti?
Kwa lugha ya Kiswahili.
Yeah, lugha ya Kiswahili lifti ile tunayopanda panda sana.
Changamoto, aise, changamoto.
Changamoto ndo wale wale kwamba maneno ya Kiswahili ni mengi lakini
Bana, Kiswahili kigumu sana. Kiswahili tofauti tunavyoongea hivi, lakini Kiswahili kwenye maandishi ni tofauti na lugha tunavyoongea hivi. Lakini da, left kwa Kiswahili.
Ile vijachenga.
Da. Ngoja kidogo na load, kichwa kina load kwanza.
Lifti.
Lift kwa Kiswahili. Da, changamoto.
Bwana, shukrani sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hali gani?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, mimi na swali langu la lugha ya Kiswahili dogo sana.
Aha.
Bwana, walifahamu ghorofa ile maghorofa ambayo tunapanda lifti sana?
Nafahamu.
Ushapanda mara ngapi?
Mara nyingi sana.
Mara nyingi sana. Sasa ile lift bwana sio katika lugha ya Kiswahili. Lift ina lugha yake fasaha kabisa katika Kiswahili. Waweza kunitajia? Najua wewe ni mzuri sana katika lugha ya Kiswahili. Waweza kunitajia?
Lakini hapo kidogo Kiswahili mimi na shida.
Ehe.
Kwa Kizungu ndo ningeeleza kujibu, lakini Kiswahili kidogo siko vizuri sana.
Basi sawa, mimi nashukuru sana. Habari yako mzee?
Salama.
Uhali gani?
Hali nzuri.
Naona unaenda kutafuta riziki kidogo.
Nipo kutafuta.
Unafanya kazi kwa nani? Maana kuna wengine wanakaa barabarani pembeni, wewe unakuwa unatembea.
Mimi natembea.
Basi utanipima mimi leo hapa. Unapima kwa shilingi ngapi?
Shilingi 200.
Shilingi 200. Basi utanipima hapa sasa hivi.
Hamna shida.
Sawa. Haya, nina swali langu dogo sana. Hivi unafahamu haya magorofa kama lile ambalo tunaliona mbele yetu hapa?
Kuyafahamu kwa maana ya uwenyeji.
Wenyeji kwamba usha kuingia labda mara moja, kuna magorofa ambayo yanatumia lift yale.
Ghorofa ambayo natumia lifti. Siwezi kuyafahamu sana ila mimi nilishapanda mara mbili, kama sio mara mbili mara ngapi hivi.
Sawa, najua unaweza kufahamu. Unajua ile lifti, tunaposema lifti, lifti ni neno ambalo si lugha ya Kiswahili fasaha. Sawa, hivi unaweza kuniambia katika lugha fasaha kabisa ya Kiswahili? Nyinyi wajuzi kidogo wa lugha hii ya Kiswahili.
Lifti. Maana ya lifti.
Sio maana yake, yani ukiondoa ile neno lifti katika, yani lina usahihi wake. Usahihi kabisa wa neno lenyewe la lifti ukiachana maana ya lifti. Usahihi wa kile chombo kile lifti katika lugha ya Kiswahili.
Mimi naweza nikasema labda yani ni msaada.
Ni msaada. Sawa.
Kufikisha mahali ambapo unataka ufike kwa haraka.
Umetafsiri neno lifti, wala haina shida mzee wangu. Nitakupatia majibu baada ya mwisho wa kipindi hiki. Sawa eh? Shukrani sana.
Asante.
Mimi nilikuahidi kwamba nitapima, naomba niwekee hapa nipime.
Ngoja
Sawa eh?
natafuta square.
Unatafuta square.
Iko vizuri hapa.
Iko vizuri.
Simama wima sasa.
Mimi nimesimama moja kwa moja.
Hapo na 53, 25 na joto la mwili 36.
Bwana, joto ni kubwa hili.
Joto kubwa, inabidi ujitahidi kidogo.
Nipo juani, nimesimama sana njiani.
Jua.
Nimesimama sana njiani hapa. Na nimeona nishuke maeneo ya chini huko. Maana nilikuwa juu kule kidogo. Watu wamenikimbia kimbia sana, ona niwafuate chini huko. Niweze kuwakamata vizuri maana imekuwa ni ngumu sana watu kuijua lugha ya Kiswahili. Basi ngoja mimi niwakamate huko chini, najua huko nitawapata wengi sana. Swali langu dogo tu ambalo najua naye atajua. Bwana, unaifahamu lile ghorofa kama magorofa yale, unajua bwana?
Magorofa?
Magorofa ya kawaida.
Nafahamu.
Huwa kuna utumiaji wa lifti mule badala ya ngazi, kuna lifti, kile chombo ambacho kinapandisha watu katika ghorofa mbalimbali. Unafahamu?
Nafahamu.
Kile lifti ile. Sasa ile lifti bwana sio katika lugha ya Kiswahili. Ile neno lifti sio lugha ya Kiswahili. Labda unaweza kunifahamisha kinaitwaje katika lugha ya Kiswahili?
Ngoja iwe hivyo hivyo tu kama lift kwa sababu
Lifti. Sasa lifti sio Kiswahili.
tushazoea iwe hivyo tu, iwe lift.
Zoea. Sawa, mimi najua unataka kufahamu, nitakujulisha baadaye. Ile lift ile unajua kwenye magorofa ile.
Ndio.
Ile bwana sio Kiingereza, ile ni Kiingereza, sio Kiswahili. Je, kwa Kiswahili kile chombo kinaitwaje? 5000 hii hapa.
Usafiri.
Usafiri. Sasa hii gari itaitwaje?
Usafiri vile vile.
Hapana, sio usafiri, na jina lake kabisa. Kama unavyoita usukani basi na ile na jina lake hivyo hivyo. Sawa, sio mbaya. 5000 yangu umekosa, jina lake nitakutajia.
Asante sana.
Kama Gongo la Mboto.
Gari ya wapi? Gongo la Mboto. Sasa mimi na swali langu dogo tu la Kiswahili hapa. Yaani ukinipatia mimi na 5000 hii. Sawa. Ile lift, magorofa yanatumia lift, si ushawahi kupanda?
Sija kupanda.
Unajua kupanda lift kweli?
Sija kupanda.
Kwenye magorofa? Unanitania bwana. Wewe si umezaliwa mjini hapa hapa.
Sawa, mzee mjini sija kupanda.
Kweli?
Sasa nafanya kitu kwa sababu
Kwa sababu kwa hiyo hujawahi kupata sababu ya kupanda lift. Bwana shukrani kwa sababu ningetaka kuuliza kuhusiana na hiyo hiyo lift.
poa.
Poa. Inakuwaje mzee?
Kama kawa fresh.
Kama kawaida kazi naenda.
Yani kama kawa ndo maisha yetu tunakaza yani.
Naona unaungua juani sasa. Kila siku.
Kama kawaida kwanza asubuhi mpaka night ngoma jua linatupiga ndo zetu yani.
Bwana, sasa sikia mimi kuna 500, sio 500, 500 hapa nataka nikupoze.
Eh, ni
Sema iweze huwezi kuwezeshwa mpaka ujibu swali langu.
aha.
Swali dogo tu la Kiswahili.
Swali gani?
Bwana, yale magorofa kama yale tunapandaga sana.
Magorofa kama haya? Napanda kama kawa.
Yale yanatumia lift, si unajua ile lift bwana ni lugha ya Kiingereza, sio Kiswahili.
Sawa. Sasa nataka uniambie ile jina la lift kwa Kiswahili. Achana na neno lift. Jina la lift kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili itakuwa ngazi.
Ngazi? Hapana, sio kweli.
Sio ngazi kupandia juu itakuwa ngazi.
Sio kweli.
Nipe swali lingine.
Sawa. Swali moja tu hilo ambalo mimi nauliza leo, wala sio maswali mengi. Swali moja tu hilo. Yani hakuna mtu alopata. Yani angepata mtu mimi ningeuliza lingine.
Hiyo sawa mwanangu, mbona wawisha mwanangu yani.
Basi na hivyo umekosa tano hizi hapa. Fresh. Poa. Mwanangu umenipigia mwamvuli.
Mwamvuli kama kawaida.
Yaani kila siku mnakaa hapa kwenye jua.
Kama kawaida, tushazoea.
Bwana usiniambie.
Tushazoea.
Kwa nini msiweke hata kitu ambacho cha kuzuia nini kijiwe? Maana hiki kinajulikana.
Hapa itawezekana kwa sababu hapa kuna magari yanashusha mbao.
Kwa hiyo yani kuweza kufanya kuwa rasmi hiki haiwezekani.
Haiwezekani yani.
Sasa mimi na swali langu mitano hii hapa hiyo. Ukiliuza swali langu ili bwana mimi nakuachia hapa hapa.
Unaniachia hapa hapa?
Hapa hapa. Ili swali lina lugha ya Kiswahili. Haya magorofa mara nyingi natumiaga lift, kile chombo kile ambacho kinabeba watu katika kuwasambaza katika sehemu mbalimbali, zile roshan za juu chini nini. Ile lift sio neno la Kiswahili. Yaani sio neno fasaha la Kiswahili. Kile chombo lina jina lake kwa lugha ya Kiswahili. Je, kinaitwaje?
Kwa lugha ya Kiswahili? Sasa mimi ninavyojua hiyo ndo jina lake lift.
Lift. Wewe ukiliona tu lilivyokaa kaa hivi unaona ni Kiswahili?
Ni sawa tu.
Basi mimi nakwambia sio sahihi.
Sio kweli.
Nakwambia sio sahihi kwa sababu lina jina lake.
Jina gani wewe?
Sasa mimi nitakufungulia hapa hapa kwa sababu nafunga kipindi changu, basi mimi nitakupa jibu hapa hapa.
Nipe jibu.
Inaitwa kambalau.
Ka?
Kambalau.
Kambalau? Bana wewe.
Ndio nakwambia sasa.
Sio kweli.
Chombo inaitwa kambalau kwa lugha ya Kiswahili.
Kweli kabisa?
Kabisa kabisa.
Sio kweli baba.
Bwana, watu wengi sana wameshindwa kulijibu swali langu. Nimeuliza kuhusiana na kile chombo cha ambacho kinatumika katika ghorofa. Sisi tunalifahamu kama lifti, lakini sio lugha sahihi au lugha fasaha ya Kiswahili. Hii 5,000 ambayo nimekuja nao leo imeshindwa kupata mtu, na jibu lake la swali ambalo nimeuliza lifti kwa Kiswahili, lugha fasaha ya Kiswahili inaitwa kambalau. Kambalau ndio chombo ambacho kinatumika kuwapandisha watu katika lifti kwa lugha sahihi ya Kiswahili.